Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet, naitwa Goodluck Paul, niko na mwenzangu Hilda na kuelekea siku ya uchaguzi Oktoba 28 mwaka huu hapa 2020, ikiwa imesalia siku ya kesho, siku ya kuhitimisha kampeni, lakini tarehe 28 yenyewe kesho kutwa, siku ya kwenda kufanya maamuzi. Tunajiuliza sasa ni nini mpiga kura anatakiwa kufanya siku yenyewe ya uchaguzi, na tayari studioni tuko na Emmanuel Kawishe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Emmanuel Kawishe, karibu sana.
Asante sana.
Na bila shaka watu watafahamu mengi sana ikiwemo
Naam.
Kwa siku hii ya leo.
Hilda.
Ikiwemo wewe pia.
Naam, ikiwemo mimi pia. Naona tayari amekuja yuko vizuri na makabrasha na nini, kwa bila shaka tutafahamu mengi. Kwa kuanzia kabisa, mkurugenzi, hapoelekea siku yenyewe ya kupiga kura, tuangazie kwanza yale maandalizi ya mwisho kabisa kabla hatujaenda kwenye zoezi lenyewe la kupiga kura. Ni yapi maandalizi ya mwisho ya mpiga kura?
Maandalizi ya mwisho ya mpiga kura ni kwamba lazima aende kwenye kituo alichoandikishwa, ambapo tume imebandika orodha ya wapiga kura wote ili ajiridhishe kama jina lake lipo na aliko katika chumba kipi, kwa sababu majina yale yanapangwa kwa alfabeti. Sasa asipokuwa makini, anaweza akaenda akapanga mstari mahali ambapo jina lake alipo, anafika sasa kwenye chumba cha kupigia kura anaambiwa jina lako alipo, kumbe lipo katika chumba kingine katika eneo hilo, kwa sababu walipoandikishwa waliandikishwa katika chumba kimoja inaitwa ni registration center, yani kituo cha uandikishaji. Alafu baada ya hapo tukija kwenye upigaji kura, kila kituo kinagawanywa kikiwa na watu 450 wasiozidi 500. Ina maana kama kituo kiliandikisha zaidi ya watu 1000 2000, ina maana patakuwa na vituo vidogo vidogo vya kupigia kura ambao ni vituo vya kupigia kura, na kila kimoja kina matokeo yake, na kila moja kina wakala, kina msimamizi, yani kina wale watu wote wanatakiwa kuwepo kwenye kituo na kina fomu yake ya matokeo. Sasa kama hajafika akaangalia jina lake limepangwa wapi, anaweza akaenda tarehe 28 akapanga mstari, anafika pale anamwambia jina lako aliko hapa, akaangalia kituo cha pili, akiangalia mstari ulivyo mrefu anaona bora niende nyumbani. Sasa asikose haki yake ya msingi kwa kutokujua. Siku 8 kabla ya siku ya uchaguzi tume ilibandika majina ya wapiga kura kwenye kila kituo na kwenye ofisi za wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa uchaguzi, waende wakaangalia, imebaki leo, imebaki kesho, ili kesho kutwa anapoenda kwenye kituo cha kupigia kura asije akashangazwa. Kwa hiyo la pili, hakikisha na kadi yake ya kupigia kura.
Ndio,
Kama aliificha sehemu, ni muda wa kuitafuta, aiweke karibu, lakini mahali ambapo pia haiwezi kuchukuliwa.
aiweke karibu,
Ehe, la pili, la tatu, kama kadi yake imeharibika, kama kadi yake imepotea, atafute vitambulisho mbadala ambavyo tume imeruhusu. Tume imeruhusu kwamba atumie leseni ya udereva, atumie pasipoti na kitambulisho cha taifa alimaarufu kitambulisho cha NIDA.
Ndio,
Kwa hiyo kama na hivyo vitambulisho anaweza akaenda navyo kwenye kituo alichojiandikisha na akapiga kura yake, hata kama kadi yake ya kupigia kura ilipotea. Na pia nimkumbushe mpiga kura, kama ulijiandikisha 2015 na 2019, 2020 hujaenda kuhakiki taarifa zako, ili mradi hujahama eneo ulilojiandikisha, wewe chukua kadi yako nenda kapige kura. Kwa hiyo na ambao wanapata mashaka wakidhani kwamba kama kwenda kwenye uboreshaji basi hatopiga kura, hilo ni kosa. Na nimkumbushe pia Mtanzania mwenzangu, kuna taarifa ambazo zinaendelea si za kweli, kwamba tunaweza kupiga kura rais mahali popote, si sahihi. Kifungu cha 13 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema utakwenda mahali ulipojiandikisha, utamridhisha msimamizi wa kituo kwa kutoa kitambulisho chenye taarifa zako, alafu utaruhusiwa kupiga kura. Sasa wewe unayesema kama ulijiandikisha Dar es Salaam na uko Mbeya utapiga kura ya rais kwa sheria ipi?
Peke yake. Na ukweli watu wengi wamekuwa wakifikiri hivyo.
Sasa futeni kwenye akili zenu Watanzania wenzangu, tutapiga kura mahali tulipojiandikisha, na utapiga kura zako tatu, ya mbunge, diwani na rais. Na wapo watu ambao wanaruhusiwa kupigia kura mahali ambapo hawakujiandikisha. Na hawa wameelezwa kwenye kifungu cha 13. Kifungu kidogo cha 5 kinasema kwamba mkurugenzi wa uchaguzi au mtu mwingine atakayemruhusu kwa maandishi atatoa kibali cha mtu kupiga kura katika kituo chochote ambacho hakujiandikisha endapo anafanya shughuli za uchaguzi.
Ndio, ndio,
Na watu ambao wanaotambulika katika kifungu hicho Ni msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, wakala, yani yule mwakilishi wa chama cha siasa kwenye kituo, naye anaruhusiwa kupiga hata kama hakujiandikisha hapo, na mgombea.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wanaruhusiwa.
Lakini atapewa hiyo kibali cha maandishi.
Anapewa kibali cha maandishi. Kwa wasimamizi wa kituo, askari na karani mwongozaji na wakala, wanajaza fomu namba 18.
Ndio.
Ni fomu ya kisheria. Na kwa upande wa wagombea wanajaza fomu namba 19. Ndio hicho kibali sasa. Kibali chao kinatambulika kama fomu namba 19, kinamruhusu mgombea kupiga kura mahali ambapo hajajiandikisha. Lakini sasa huyu mgombea na hawa watendaji wana tofauti. Na nafikiri ndio kilichochanganya watu.
Ndio.
Kwa upande wa watendaji anapiga kura zote tatu.
Ndio.
Hata kama alijiandikisha Mbagala anaenda kusimamia Ubungo, atapiga zote tatu. Sheria inamruhusu kwa sababu jukumu la kikazi alilopewa na tume limemsababisha. Lakini we mgombea, kama ni mgombea udiwani, unaruhusiwa kupiga kura nje ya kituo ulichojiandikisha katika kata yako. Akitoka nje ya kata yake hapigi udiwani wala ubunge wala ya rais. Kwa mgombea wa ubunge, kama yuko nje ya kata aliyojiandikisha, atapiga ya mbunge na ya rais kwenye lile jimbo lake.
Ndio.
Akitoka nje ya jimbo lake hata moja apige. Lakini kwa mgombea kiti cha rais, yeye anapiga popote nchini kwa sababu jimbo lake ni hili
Popote nchini. nchi.
Moja.
Sasa wewe Mtanzania mwenzangu, kwani wewe ni rais? Wewe ni mgombea kiti cha rais mpaka ukapige popote? Sasa watu wanachanganya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasidanganyike wakakosa haki ya msingi.
Ndio.
Kama uko Singida na ulijiandikisha Dodoma, panga gari kesho, anza kwenda.
Anza kusogea karibu.
Kama ulijiandikisha Kilimanjaro na uko Arusha, anza kusogea kwa sababu utapiga kura mahali ulipojiandikisha. Hiyo ni sheria. Kwa hiyo wanaoruhusiwa kupiga kura moja ni wale wagombea kiti cha rais, na kama ataenda kwenye anapiga popote Tanzania, mgombea kiti cha rais, mbunge kwenye jimbo lako, na ukitaka kupiga zote tatu uhakikishe uko kwenye kata uliojiandikisha ndani ya ile jimbo lako.
Na atapiga popote, cha urais na mbunge katika jimbo lake, nafasi ya ubunge na Ndio.
Kwa hiyo kama we ni mgombea kiti cha ubunge ukawa ndani ya kata uliojiandikisha, lakini kituo tofauti. Ulijiandikisha shule ya msingi Mwananyamala, lakini bahati nzuri uko kwa Kopa sijui. Utapiga kama ni kata ile ile, utampigia diwani, utapiga mbunge, utapiga rais.
Ndio. Ndio.
Lakini ukitoka nje ile kata uliojiandikisha mgombea wa ubunge, utapiga kura mbili.
Kwa sababu kata ni tofauti sasa.
Kata ni tofauti na mchaguaji diwani.
Ndio.
Kwa hiyo unaenda unapiga mbunge na ya rais.
Na ya rais.
Huyo ni mbunge. Lakini mgombea kiti cha rais hata kama alijiandikisha Mwanza, alijiandikisha Lindi, yuko zake Kilimanjaro, anatwanga
Siku ya uchaguzi kamkuta yuko Kilimanjaro.
Ana
Bila wasiwasi.
kura moja.
zote.
Sasa Watanzania msichanganywe. Hutopiga kura ya rais wala ya nani, nenda kwenye kituo cha kujiandikisha ndio upige kura zako zote tatu. Haya ndio maandalizi yanatakiwa.
Na hakuna sababu zozote mtakazosikiliza, labda mtu anaweza akaja pale, jamani naombeni bwana hivi na hivi.
Siku za mwisho.
Tukishafika kwenye kuomba tunavunja sheria na tume haiko tayari kuvunja sheria.
Sawa sawa mkurugenzi.
Ndiyo.
Na katika hilo labda mpiga kura, kuna siku zozote ambazo zimeainishwa mwisho wa yeye kwenda kuhakiki jina lake, ama taratibu hizo zinaisha muda gani na kwa siku gani hasa?
Sheria imeitaka tume kusoma kifungu cha 47 cha sheria ya taifa ya uchaguzi na kifungu cha 48 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Inaitaka tume kubandika taarifa kwenye kituo siku 8 kabla ya uchaguzi. Inabandika orodha ya wapiga kura, inabandika karatasi ya mfano ya kura na maelekezo ya upigaji kura. Kwa hiyo kwa huyu ambaye hakuweza kwenda kabla, hata siku ya kupiga kura, anaweza akaenda kutafuta sasa jina lake liko wapi, hazuiliwi. Ila tukishafunga kituo saa 10 hawezi kufanya hayo tena kwa sababu zoezi la upigaji kura limekwisha.
Naam, mkurugenzi, tumezungumzia maandalizi kwa upande wa wapiga kura.
Imeisha.
Tuzungumzie sasa kwa upande wenu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kisheria ni maandalizi yapi ambayo mnapaswa kuyafanya na mpaka sasa hivi mmefanikiwa kwa kiasi gani kufanya maandalizi yenu ambayo mnapaswa kufanya kwa upande wenu?
Kisheria tunafanya maandalizi yote. Yaani kuhakikisha kwamba mchakato mzima unakamilika.
Ndio.
Kuanzia hiyo ya hilo daftari ni sisi tume, kubandika taarifa ni tume, kuwateua wasimamizi wa uchaguzi ni tume, ishafanya, yani hayo yashafanyika.
Ndio.
Kuwateua wasimamizi wasaidizi ni kazi ya tume na washateuliwa, washafundishwa, washaapishwa. Kuwateua wasimamizi wa vituo na wasaidizi wao ni kazi ya tume, wameshateuliwa na wamefundishwa mpaka jana walikuwa wanapata mafunzo. Kuwateua mawakala wa vituo ni tume na tume imeshawateua na imewafundisha. Kuhakikisha vifaa vyote vinavyohitajika kwenye kila kituo vipo, tayari vipo, vimesambazwa kwenye maeneo husika, vimesambazwa. Alafu kuhakikisha kwamba mawakala wa vyama vya siasa kwanza vyama vinapewa orodha ya vituo vyote kwenye kila jimbo, wamepelekewa na wao kuleta majina ya mawakala. Wameleta, wameapishwa.
Na kumetokea hii kitu ambacho kuna hata vyombo vya habari vya nje vimenipigia. Lakini walivyonipigia nikawaambia kwamba tukupokea malalamiko. Walikuwa wanasema kuna malalamiko. Sasa bahati mbaya yalikuwa sijayapata. Na baadaye kuja kugundua kwamba alikuwa anasema wamekataliwa kupewa nakala, wamenyimwa, wamenyang'anywa fomu zao.
Nakala za viapo.
Wamenyang'anywa fomu zao, nakala za viapo. Lakini ukisoma kanuni yalikuwa ni makubaliano ya tume na vyama, alafu yakaingia kwenye kanuni ili yawe sheria. Kwamba kulikuwa na tatizo, mawakala walikuwa wakishaapishwa wanapewa nakala ya fomu namba 6. Ile fomu namba 6 ni karatasi la kiapo, sio? Halina picha yake ila na majina tu. Kiasi kwamba wewe ungeweza ukaja nayo ukasema ndio Kawishe na mtu akakuamini ni Kawishe. Wakaona kwamba ili kuondoa usumbufu wa namna hiyo, kinachotakiwa wewe chama mtambulishe wakala wako. Unamtambulisha kwa barua kwamba atakwenda kwenye kituo fulani. Leta picha zake mbili passport size.
Ndio.
Kama una picha leta nakala ya kitambulisho cha kupigia kura, nakala ya pasipoti au nakala ya leseni au nakala ya kitambulisho cha taifa. Sasa imekubalika kwamba na sheria sasa, kwa sababu kanuni ni sheria. Ukishamtambulisha akiapishwa, mtakutana naye kituoni.
Mkurugenzi, kuna chama kweli tumeona chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mathalan kule Simiyu wakiwa wanalalamika mawakala wake zaidi ya 40 hawajaapishwa, na sababu zilizotolewa pia ni hizo na msimamizi wa uchaguzi kule kwamba masuala ya majina na picha. Sasa hatima yao inakuwaje ama nani anaziba ile nafasi yao?
Utazibaje wakati ni haki ya hicho chama? Chama ndio kinatakiwa kuzingatia utaratibu wa kisheria.
Ndio.
Ukisoma kifungu cha 57 kinasema ndani ya siku 7 au muda mwingine ambao tume itasema muda mfupi zaidi kama tume itakavyoelekeza. Na kama mlishuhudia juzi tume iliongeza siku za kuwaapisha kwa sababu walisema haiwezekani mawakala wetu wasafiri kutoka kwenye kata waende makao makuu ya jimbo kuapishwa, ni gharama. Kwingine ni mbali. Tume ilipigiwa simu, tume ilipokea malalamiko na maoni. Ikasema inatakiwa haki wote wapate. Kwa hiyo ikaongeza siku kuanzia tarehe 21 mpaka 23. Kwa hiyo kwa wale ambao kuweza kufikisha majina wafikishe, kama kuweza kuapishwa waapishwe.
Wapishe.
Sasa kama chama hakikupeleka, kosa la nani? Warudi wakasome sheria. Lakini kama walipeleka hawakuapishwa, hilo ni swala lingine. Lakini shida sio kupeleka alafu wasiapishwe.
Ndio.
Wameletwa kwa utaratibu ambao sheria imeweka.
Ndio, mkurugenzi, maana anauliza sasa hatima yao ni nini yani sasa?
Hatima ni kwamba sheria imeshasema kama hujaleta wakala ina maana umekosa haki yako. Sheria iko straight kwamba ndani ya siku 7 ulete.
Kwa nafasi yao sasa
Imekwisha. Yaani hilo liko wazi kabisa, yani kama umedondosha hii lazima livunjike. Kwamba kama umepewa nafasi ya kisheria hujaitumia, sheria haiwezi kubembeleza. Ni lazima utekeleze sheria kama ilivyo na si kama unavyotaka iwe. Baadhi hivi vyama labda niliweke hivi na Watanzania wote waelewe. Vyama vingi vinasema hatutaki kuwatambulisha mawakala wetu mapema kwa sababu watarubuniwa. Hilo ndio linawaponza. Na miaka yote wamekuwa ni watu wa vurugu. Hawaleti kwa wakati, alafu anangoja kesho ni uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi anazunguka kwenye vituo kuhakikisha vituo viko sawa. Maana tuna vituo vya wazi, hakikishe mahema yamejengwa, hakikishe kama ni karatasi za kura zimegawiwa, hakikishe kwamba vifaa vyote vya kila kituo vimeenda kwa idadi stahiki. Na kama kuna watu wanaotakiwa kusafirishwa wanasafirishwa. Wewe ndio unakuja sasa una lundo la watu unasema usipoapisha tutachoma ofisi yako.
Lakini mkurugenzi, ukiangalia hawa mawakala zaidi ya 40 wanaotajwa huko Simiyu ni wengi. Hamna namna ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza mkaliangalia mkalitatua ili basi kama kuna uwezekano wakapata hiyo nafasi ama kukaangalia muda. Unajua muda ulipita kweli tarehe 23, lakini hamna namna yoyote ambayo mnaweza mkaangalia mkalitatua katika mazingira ambayo yako ndani ya sheria.
Kwa hiyo umeliweka hivyo, bahati nzuri huwa tume inaamua maamuzi yake kwa vikao.
Ndio.
Ibara ya 74. Ibara ndogo ya 7 inasema tume itafanya maamuzi kwa vikao. Kwa hiyo kama tume sasa, unajua, ngoja niwaambie Watanzania. Ukisikia tume sio mimi. Tume tuna wajumbe 7.
Ndio.
Ambayo inaongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa. Na makamu wake ni jaji wa mahakama ya rufaa na majaji wengine pamoja na watu wa kada nyingine.
Ndio.
Hao ndio wana uwezo na ndio waliokaa wakasema kwa hali iliyojitokeza tuongeze iende mpaka tarehe 23. Kwa hiyo kama wakiona kuna sababu ya msingi inayowasababisha wakae, waseme kwamba hao waliofanya uzembe, maana yake ni uzembe, tena niseme kwa sauti kubwa, waliofanya uzembe wa kutokupeleka majina ya mawakala kiasi kwamba hawakuapishwa kwa mujibu wa sheria. Sasa tume inaelekeza waapishwe au majina yapelekwe rasmi waapishwe. Tume ina mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa kama tume haijafanya hilo, Ina maana kwamba wamekosa hiyo haki na wamejinyima wenyewe kwa sababu vyama vyote viko sawa na vyama vyote vinapewa haki sawa mbele ya katiba na sheria na tarehe ya kupewa majina na orodha ya vituo vyote wote walipewa, lakini wao hawakuwasilisha. Sasa kama hawakuwasilisha, wasitake kuipeleka tume nyuma na mbele, nyuma na mbele. Hiyo sio sahihi. Mwisho wa siku analaumu tume kwamba itekeleze majukumu yake, lakini sio kweli. Lazima kuna wajibu ambao unatakiwa ufanye pia.
Kwa kumalizia hili ili tuongelee mambo mengine, mkurugenzi, tumeona pia upande wao wakiwa wanasema kwamba kuna wakati walipeleka majina wakakuta wale wahusika hawapo ofisini. Haya malalamiko yana mashiko.
Bahati mbaya mimi nawe tuko Dar es Salaam, hatuko pale. Yawezekana kama walienda lini? Kwa sababu ngoja, siku ya kupokea majina huo msimamizi aondoke kwenye kituo chake cha kazi. Lakini kama ilikuwa ulete jana ukaleta leo, moja kwa moja utanikosa. Kwa sababu sasa hivi ratiba ya watendaji wa tume hata dakika moja ni ya thamani sana. Na tunafanya kazi kwa ratiba ya utekelezaji. Kwa hiyo kama wewe ilikuwa kuapisha jana, ukaja leo, ni rahisi kweli, ni ukweli. Kama walienda siku ambayo tofauti na waliambiwa wasilishe majina, wakawakosa wasimamizi kwenye vituo vyao, it is very right. Na wasimamizi kweli kama wakuwepo, mimi nawaambia wasimamizi walifanya haki. Kwa sababu msimamizi asipoenda kukagua vituo vyake, asipoenda kufundisha watu wake, ina maana uchaguzi unaharibika. Sasa msimamizi tusimtake aketi kwenye kituo anasema chama X akijaleta siwezi kutoka. Hatufanyi uchaguzi kwa namna hiyo. Tunafanya uchaguzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Na ibara 26 ya katiba inasema una wajibu wa kuheshimu katiba pamoja na sheria. Sasa sheria ishakwambia siku 7 lete majina, hujaleta. Unataka tumhudumie mmoja mmoja, tutafika? Hatutofika.
Asante sana mkurugenzi. Katika maandalizi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna utaratibu wowote wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi kwa hivi sasa kupiga kura tarehe 28 Oktoba?
Hapana. Ukisoma kifungu cha 13 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema mtu atapiga kura mahali alipojiandikisha. Na uzuri sheria ukisoma kifungu cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema kwamba tume itagawanya maeneo ya uchaguzi, yanaitwa polling districts kwa lugha ya Kiingereza. Sasa bahati mbaya sheria yetu haijatoa jimbo la nje ya majimbo 264. Unajua walioko nje wanaitwa diaspora. Diaspora lazima kuwe na jimbo la diaspora. Sasa sheria yetu haijatupa hiyo nafasi. Kwa hiyo hatukuandikisha wakiwa huko nje. Kwa hiyo hatuna jimbo lao. Kwa hiyo hawataweza kupiga kura kwa sababu kwa mfano akipiga kura tunaziweka jimbo lipi? Umenipata vizuri? Na ili upigaji kura uende vizuri lazima wakala wa chama cha siasa awepo. Haya, yuko balozi wa Tanzania kule Marekani. Wakala wa chama cha siasa atakuwepo? La hasha. Kama tu hii yenyewe kuambia wasilisheni majina ndani ya siku hizi hapa tukiwa hapa Tanzania imeshindikana. Marekani watafika, na wakifika hiyo kura ikija wataiamini. Kama wako hapo hapo kituoni wameshuhudia alafu anasema hatukubali. Haya, kuna mali zimepigwa hawapo. Nafikiri kwa ajili ya amani na mustakabali wa nchi yetu, hilo swala la diaspora tulipe muda. Tukifika mahali litafanyika. Nchi nyingine wanapiga kwa njia ya posta. Yaani mtu anapiga kura yake na posti kama Ujerumani, kama Uingereza, alafu kuna kura ya awali. Mtu anasema mimi sikio sitakuwepo, nataka nipige kura yangu. Anapiga kura yake inaenda. Lakini sisi tunapiga siku moja, lakini nafikiri unaona hali iliyopo. Tukisema wapige nje huko zitumwe kwenye ndege zije hapa. Wewe tutaleta matatizo.
Asante sana mkurugenzi. Kumekuwa pia na maswali mbalimbali ya watazamaji kuhusiana hasa na uchaguzi mkuu na mambo mbalimbali kuhusiana na elimu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tupate kuangazia sasa maswali mbalimbali ama maoni ambayo umepata kuyatoa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @AzamTV TZ. Katika ukurasa wetu wa Facebook Azam TV TZ, Tito yeye anasema kutoka Tabora, anasema anaomba kujua sheria za upigaji kura mara anasema ninapoingia kwenye chumba cha kupigia kura. Pili, inawezekana kupiga kura kwenye kituo ambacho sijajiandikisha awali? Maswali yake hayo Tito. Lakini pia Gwiji mkongwe yeye anasema Baba Charity Moro mjini anauliza NEC wamejipangaje hasa kuyasaidia makundi maalum hususan watu wenye ulemavu kuhakikisha wanapiga kura bila kubugdhiwa.
Odax Arnold yeye anasema kutoka Mtwara Masasi, ni muda gani unachukua mpaka kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi? Agapito yeye anauliza idadi ya wanafunzi wa vyuo ambao watapiga kura itapungua kwa sababu wengi hawapo kwenye vituo vyao ambavyo wamejiandikisha, wapo likizo. Je, mnatusaidiaje kwenye suala hili? Eliminata George Masai anasema mimi ninawaomba watu wasiwe na upendeleo wa aina yoyote, wasimuongezee mtu wala kumpunguzia mtu. Mungu awasimamie, kazi ikawe rahisi, msichoke. Maoni yake hayo Eliminate. Lakini pia Eliminato anasema hivyo, anawatakia Mungu awasimamie katika kazi ikawe rahisi. Zakayo Mwasenga anasema Mungu awe katikati yetu, aliongoze na kulipigania vyema taifa letu la Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu, nikiwa kutoka Uyole huko Mbeya. Juma Ngimba yeye anasema anatokea Mufindi, anasema kwangu anapenda kuwashauri vijana wajitokeze kwa wingi kupiga kura ili wapate kiongozi bora na wasibaki tu mitaani kulaumu ujumbe. Mikoani sio kugumu kama una kikosi bora. Hayo ni maoni mbalimbali ambayo umepata kututumia, lakini pia maswali umeuliza kupata ufafanuzi hapa kutoka mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka NEC. Karibu utolee ufafanuzi ya maswali ambayo yamepata kuulizwa.
Asante sana. Wameuliza kuhusu sheria za kupiga kura anapofika kituoni. Sheria ya Taifa ya Uchaguzi inatumika pamoja na kanuni zake. Ukifika kituoni unatakiwa uwe na kadi yako ya kupigia kura. Kama umeipoteza, kama imeharibika, uwe na vitambulisho mbadala ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeruhusu, ambapo unatakiwa uwe na leseni ya udereva au uwe na kitambulisho cha taifa au uwe na passport ya kusafiria. Ukifika panga mstari kama wewe una ulemavu wa aina yote au si mgonjwa, sio mzee na wala si mama mjamzito au mama aliyebeba mtoto anayenyonya akaja kituoni, basi panga mstari. Ukifika kwenye mlango watakupokea. Utaona kuna mawakala vyama vyote vya siasa ndani ya chumba cha kupigia kura watakuwepo. Utaona kuna watazamaji wa uchaguzi wa ndani na wa kimataifa watakuwepo, na watakutaka, msimamizi wa kituo atakuhitaji utoe kadi yako ya kupigia kura au utambulisho mwingine kama ambavyo tume imeruhusu. Ukishafika pale atasoma jina lako kwa sauti kubwa ili mawakala walioko pale, kwa sababu wana daftari waliopewa na tume, wahakiki kwamba umefika wewe kwa ajili ya kupiga kura. Ukimaliza pale, wakikuona kwenye daftari, utaenda kwa msimamizi wa kituo, atakupa karatasi ya kura. Ile karatasi kwanza atakuuliza swali. Ushapiga tena kura, unajua utakachokifanya kwenye kile chumba cha faragha? Ukisema ndio, atakunja karatasi, ataigonga muhuri, atakupatia. Ukiingia kwenye kile kituturi, yani ile sehemu faragha ya kupigia kura, utapiga kura yako na ukimaliza utaikunja, utarudi, atakuelekeza ni sanduku lipi utakalodumbukiza. Usiingie na simu yako wala usipige picha kwenye kituo cha kupigia kura, na zaidi ya yote pia usiseme umempigia kura nani. Hizo ndio sheria ambazo natakiwa kuzingatia unapokuwa kwenye kituo cha kupigia kura, na ukimaliza kupiga kura yako nenda kaendelee na shughuli zako. Kupiga kura mahali ambapo kujiandikisha, nimetangulia kusema tena kwamba utapiga kura mahali pojiandikisha kwa mujibu wa kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Hautaruhusiwa kupiga kura nje ya eneo ulilojiandikisha. Kama wewe ni msimamizi wa kituo, kama ni wakala, kama ni mgombea utaruhusiwa, lakini vinginevyo nenda kwenye kituo cha kujiandikisha ukapigia hapo kura yako. Vile vile walemavu watasaidiwaje? Walemavu watapewa kipaumbele wakifika kwenye kituo cha kupigia kura, hawatapanga mstari. Walemavu, kina mama wajawazito, wakina mama wenye watoto wachanga na wanaonyonyesha waliokuja nao vituoni na wazee. Mkifika pale hata wagonjwa ambao wanaonekana kabisa ni wagonjwa au wamekuja na wasaidizi wao, hawatapanga mstari, wataenda moja kwa moja kwenye mlango kwenye kituo cha kujiandikisha na wataruhusiwa kupiga kura. Kuna mtu yuko pale anaitwa karani mwongozaji. Huyu karani mwongozaji yeye akishakuona tu atakufuata, atakuruhusu uingie. Na kama ni walemavu wenye viti vya magurudumu, kama imetokea labda chumba kidogo kinahitaji msaada, karani mwongozaji atakusaidia, utaingia kwenye kituo cha kupigia kura na utapiga kura yako. Muda wa kutangaza matokeo yatatangazwa kadiri yanavyopokelewa. Kwa upande wa madiwani, kwa sababu ya maeneo yao mengi ni madogo kwa kijiografia, watatangaza jioni hiyo hiyo, kwa sababu kumbuka, watapiga kwenye vituo, wataamulia kura zenye mgogoro, zitasafirishwa kwenda kwenye kata. Wakimaliza watajumuisha mbele ya mgombea au wakala atakayekuwepo na watazamaji, na watamtangaza. Wengi wanatangaza usiku huo kwa upande wa madiwani. Ubunge inategemea. Kwingi wanaweza katangaza siku hiyo hiyo ya tarehe 28 au wakatangaza usiku wake au kuamkia tarehe 29 kwa sababu ya kijiografia.
Tuna majimbo mengine yanakata ziko kwenye visiwa na vituo kwenye ziwa. Sasa ni mpaka hali ya ziwa iwe imekaa shwari au bahari iwe shwari ili waweze kutumia boti kufika. Nyingine barabara ni mbovu, lingine kuna mvutano wa mawakala, kura zenye mgogoro, hii yangu hii yangu, muda unakwenda. Kwa hiyo pia nayo inachelewesha kwenye kutangaza matokeo, lakini tunatarajia tangazo mapema iwezekanavyo. Idadi ya wanafunzi wengi waliojiandikisha kwenye vyuo na sasa wako nyumbani, watakosa kupiga kura, wanasaidiwaje? Watasaidiwa tu kwa kwenda mahali walipojiandikisha wakapigia hapo kura yao. Kinyume na hapo hawataweza kupiga kura. Kwamba kusiwe na upendeleo ni kweli kabisa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa upande wake inazingatia katiba na sheria, na katiba inasema mpiga kura akishapiga kura yake aende akaendelee na shughuli zake. Linalobaki ni kwa upande wa watendaji kituo, na tume itamtangaza yule aliyepata kura nyingi na halali kwamba ndiye aliyeshinda, haijalishi ni wa chama gani, haijalishi ni wa level gani, sheria ndivyo inavyotutaka. Na bahati nzuri mawakala watakuwepo vituoni, watapewa nakala za fomu na wenyewe wana uwezo wa kujumlisha, lakini hawaruhusiwi kutangaza. Wana uwezo wa kuwapa wagombea ili wahakiki kuona kile kilichotangazwa ndicho walichokipata. Swala lingine kwamba vijana wajitokeze. Tunashukuru kwa kuwahimiza vijana, na mimi nawahimiza pia vijana jitokezeni, si vijana tu. Wewe uliyejiandikisha kuwa mpiga kura, nenda kwenye kituo cha kupiga kura, kapige kura yako ili usipoteze haki ambayo umepewa kwa mujibu wa ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale waliotuombea amani, tunaipokea maombi haya na tunaomba Mungu ayapokee, Tanzania yetu iendelee kuwa na amani, kwani kuna maisha baada ya uchaguzi.
Na mkurugenzi, tumeona swala la watu wenye mahitaji maalum likigusiwa pia hapo. Ni maandalizi gani ambayo yamefanyika kuwezesha sasa wale watu ambao wana mahitaji maalum, hasa watu wasioona, kufanya kushiriki katika zoezi la kupiga kura bila shida, tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma kipindi cha uchaguzi?
Wasioona moja wameshirikishwa. Tume kile inapokwenda kwenye mchakato wote wa uchaguzi inawaita wadau wake, inawajulisha kwamba inataka kufanya nini, na imesaidia kwa sababu wasioona wameandaliwa karatasi maalum. Kuna jalada linaitwa jalada la nukta nundu, ambalo kwa wale ambao wanaweza kusoma maandishi ya nukta nundu watawekewa karatasi ya kura ndani yake, atasoma yeye mwenyewe na atapiga kura yake. Lakini kwa wasioweza kusoma yale maandishi ya nukta nundu wanaruhusiwa kuja na wasaidizi wasaidie kupiga kura wale watu wanaowaamini. Kwa maandalizi yako vizuri, tumewashirikisha, tunashirikiana nao na tunaendelea nao vizuri. Na watapiga kura bila bughudha yote.
Naam, asante sana mkurugenzi. Na hivi punde pia tutaweka hoja mezani kuzungumzia matumizi ya karatasi maalum za kupiga kura kwa wasioona. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na hilo.
Katika hilo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeruhusu watu wanaokosea kupiga kura kurudia. Hii ina maana gani labda?
Asante sana. Tena nimefurahi umeuliza hilo swali. Alafu watu wengi wameichukua vibaya. Kwamba eti mtu akifika kwenye chumba akabadilisha mawazo. Si sahihi. Ukisoma kifungu cha 61 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinaeleza bayana.
Ndio.
Endapo ataiharibu karatasi ya kupigia kura kwa bahati mbaya. Tena imeandika accidentally, yani kwa ajali. Kwamba ulikuwa upige tiki yako sehemu, mkono ukatemeka ukafika kwa mwingine. Na msimamizi wa kituo anatakiwa ajiridhishe kweli umeiharibu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sio kwamba tume imeruhusu watu muharibu karatasi za kura ili mpewe zingine. Au uingie kwenye kituo cha kupigia kura, umeingia kwenye kituturi unapiga kura kwa Kawishe, unasema a, nataka nimpigie fulani. Hapana. Endapo ulikuwa unaweka alama, bahati mbaya ukaichora karatasi ya kura, ndio hapo. Na msimamizi wa kituo akijiridhisha kweli umekosea kwa bahati mbaya, ndio atakuruhusu kupatia karatasi nyingine na atawaeleza mawakala kwamba kweli hiyo karatasi imeharibika na si vinginevyo. Kwa hiyo ni sheria. Tume ilichofanya ni kufafanua tu, sio kwamba imeruhusu kwamba aliyekosea apewe karatasi nyingine. Tume inafafanua kwamba sheria inaruhusu endapo umekosea kwa bahati mbaya, pigia mstari neno kwa bahati mbaya na sio kwa makusudi.
Lakini mkurugenzi, hudhani kwamba kwa tamko hilo labda itawafanya sasa watu yani anakuwa ana labda uangalifu unaweza ukapungua kwa kujua tu kwamba hii inaweza ikawa bahati mbaya na kuchukua hicho kama kisingizio?
Uzuri sheria imeweka pia kosa la jinai kuharibu karatasi ya kura. Kwa hiyo wewe unaenda kupiga kura usiharibu. Kwa sababu ukiharibu tayari ukishtakiwa ukitiwa hatiani unafungwa. Kwa hiyo kilichopo wewe piga kura yako kwa usahihi, usitake kuchezea nafasi. Unajua si wa Tanzania tuna bahati moja. Na Afrika wanasema kama kuna nchi yenye sheria nzuri za uchaguzi na utaratibu mzuri ni Tanzania. Na wanakuja kujifunza kwetu. Sasa sheria kwa kuwa imekuruhusu usipoteze haki, usitumie vibaya. Tumia ile haki yako vizuri. Kwa wale tu Watakaokosea kwa bahati mbaya ndio waruhusiwe kupewa karatasi nyingine, na karatasi iliyokosewa inaandikwa kwamba imekosewa, inawekwa kwenye bahasha maalum. Sasa usifanye makusudi kuharibu karatasi ya kura, ni fedha za walipa kodi hizo utakuwa unaziharibu.
Na ni makosa gani ambayo yanaweza kumtia mtu matatani hiyo siku ya kupiga kura kwa uchache?
Makosa baadhi yanaweza kumtia mtu matatani, mojawapo ni kuzuia mtu kupiga kura, kumshawishi mtu asiende kupiga kura na kuharibu karatasi ya kura kwa makusudi. Hilo nalo ni kosa, wasisahau. Alafu pili, kufichua siri umempigia kura nani. Tatu, kung'ang'ania kukaa kwenye kituo cha kupigia kura bila sababu ya msingi. Nne, kujilundika sehemu baada ya upigaji kura na kufanya kampeni siku ya kupiga kura, au kuvaa nembo au sare inayoonyesha kwamba unamshabikia mgombea fulani au chama fulani.
Asante sana mkurugenzi. Mwisho kabisa tukiwa tunahitimisha kwa ufafanuzi au maneno machache, ushauri gani ambao unao kwa wapiga kura ama ujumbe gani ambao unao kwa wapiga kura ifikapo tarehe 28 Oktoba mwaka 2020, siku ya uchaguzi?
Asante sana. Kwa upande wangu mimi na kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, niwaambie wapiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiandaa vema. Nenda kwenye kituo ulichojiandikisha ukapige kura yako. Ukishapiga kura yako, nenda kaendelee na shughuli zako. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao wameamua kuweka taharuki kwa wananchi bila sababu za msingi. Wengine wanasema kwamba kuna vituo hewa vimeongezwa, lakini wakumbushe wa Tanzania, si mara ya kwanza kwa watu hao kusema. Vituo hivi wamepewa vyama vyote vya siasa wanavijua, na majimbo yanajulikana na vituo vingapi. Hakuna kituo kilichoongezeka wala hakuna hili itakayofanyika, maana tunatamani uchaguzi ulio huru, haki sawa kwa wote. Zingatia sheria, piga kura yako, ukimaliza nenda kaendelea na shughuli zako, utakuwa salama kabisa. Kama umepoteza kadi yako ya kupigia kura, kama kadi yako ya kupigia kura imeharibika, unaruhusiwa kuwa na leseni ya udereva, kitambulisho cha taifa au passport, lakini nenda kwenye kituo ulichojiandikisha. Hutoruhusiwa kupiga kura mahali pengine popote isipokuwa mahali ulipojiandikisha. Niwatakie kila la heri wa Tanzania wenzangu. Kesho ni siku ya mwisho ya kampeni. Watakaopanda majukwani kuhubiri amani, kubalianeni nao. Watakaosema vinginevyo, basi tuwache na hizo vurugu zao, si tukapige kura. Kura yako ndio itakayoamua nani awe rais, nani awe mbunge na nani awe diwani kwa miaka 5 ijayo. Asanteni na nawatakia kila la heri wa Tanzania wenzangu.
Asante sana mkurugenzi kwa kuungana nasi katika Morning Trumpet kwa asubuhi hii ya leo.
Asante sana.
Kuelekea Oktoba 28, tukiwa tunaangazia maandalizi ya mwisho kabisa ya mpiga kura, nini ambacho anatakiwa kufanya ifikapo Oktoba 28, siku ya uchaguzi mkuu ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Tulikuwa naye Emmanuel Kawishe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mimi ni Hilda Phoya, niko na mwenzangu Goodluck Paul.